Nenda mikarudi. Siku alipokutana na Heli, alipomwambia Bwana kupatia haja ya moyo wako, maandiko anasema alirudi akiwa na furaha. Alikuwa haja akaanza kula, na ndipo akambeba Samueli, na ndipo akamzaa Samueli. Alimzaa Samueli kwa nini? Kwa sababu neno alilosikia kutoka kwa Heli ilikuwa ni majibu, ni majibu ya hitaji lako. Usitegemee kuna namna nyingine Mungu anaweza. Kwa hiyo namba 7 ni namba ya utakaso, lakini ni namba ya kukupatia unacho stahili kukipata. Hata kama watabadilisha njia, mafanikio yako yako pale pale. Hata kama watakuibia, kufanikiwa kwako kuko pale pale. Labani alijaribu kubadilisha namna ya kumfanya Yakobo asifanikiwe, lakini alifanikiwa vile vile alivyotakiwa kufanikiwa. Ukafanikiwe kwa kiwango unachotakiwa kufanikiwa. Ukafanikiwe kwa kiwango ambacho Bwana anataka ufanikiwe. Uinuliwe kwa kiwango ambacho Bwana anataka uinuliwe katika jina la Yesu. Haijalishi wamekutangaza vibaya, haijalishi wamekusema vibaya, haijalishi taarifa mbaya zimesikika, uwe juu kwa jina la Yesu. Mwanangu, uwe juu kwa jina la Yesu. Ninasema uwe juu yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Labani hata kama alibadilisha mshahara wa Yakobo, lakini Yakobo alifanikiwa kuliko Labani. Alifanikiwa kuliko Labani. Na ndio maana watoto wake wakaanza kulia, wakasema wamechukua mali yote ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 7 inakupatia nguvu ya mafanikio zaidi ya mwajiri wako, zaidi anayefikiria kwa kiwango ambacho kitakuzuia kufanikiwa. Hila haizuii aliye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hila haina nguvu ya kumzuia aliye na Kristo. Ukiona aliyeokoka anasema amezuiliwa kwa hila za watu, hajaokoka, anakudanganya. Anakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimalizie kitabu kile cha Yoshua sura 6. Yoshua sura 6. Bwana akamwambia Yoshua, mstari wa 2, tazama nimeutia Yeriko, nimeutia Iringa au nimeitia Tanzania katika mkono wako na mfalme wake, na mfalme wake, asema na mashujaa wake, kwa sababu kuna kuzimu ina mashujaa. Mungu anaweza kaitia kuzimu kwenye mikono yako ili isiwe na nguvu, na wafuasi wake wote na waovu wote. Kwa hiyo kitu kingine anachosema, kitu kingine anachozungumza, anasema nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku sita. Mstari wa 4 anasema na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtazunguka. Sasa ukuta ukianzia pale mwanzo ulijengwa kwa ajili ya kuwazuia wana wa Israeli, na taarifa mbaya zinalosema kanisa ni ukuta ambao unawazuia waliookoka wasiaminiwe. Kila inapoitwa leo inaonekana kama tapeli, kila inapoitwa leo wanaonekana kama watu wasiofaa, waliochelewa maisha, watu wasio na mafanikio.
Watu wasio na maendeleo wanaonekana kama watu dhaifu, lakini wewe sio dhaifu. Wewe sio dhaifu. Wewe ni mwenye nguvu kuliko wao. Wewe ni mwenye mafanikio kuliko wao. Wewe ni mmiliki wa baraka kuliko wao. Neema hiyo iwe kwako katika jina la Yesu wa Nazareti. Namba 7 ipo kwa ajili ya kuondoa vizuizi. Vizuizi. Na ndio maana sema nanyi mtauzunguka ukuta wa Yeriko mara 7, na wazana makuhani 7 watapiga kelele. Siku ya 7 walizunguka mara 7. Ukiendelea pale mbele, wanasema walipozunguka mara ya 7 wakapiga kelele, ukuta ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukuta wa uchumi wako uanguke katika jina la Yesu. Ukuta ulio kinyume na familia yako uanguke katika jina la Yesu. Kila ukuta uliowekewa kukuzuia usije ukaingia kwenye furaha uanguke kwa jina la Yesu. Kila ukuta uliowekewa kinyume na baraka zako, ninasema uanguke kwa jina la Yesu. Ninasema uanguke kwa jina la Yesu. Huo ukuta uliowekwa kinyume chako, uliowekwa usije ukaajiriwa, uliowekwa usije ukainuliwa, uliowekwa usije ukafanikiwa, ninatamka kuanguka kwa jina la Yesu. Ninatamka kuanguka kwa huo ukuta kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sababu lazima namba 7 ipo kwa ajili ya kuangusha ukuta. Usipokuwa makini, kuna ukuta unazuia usikutane na furaha, usikutane na amani, usikutane na baraka. Ukuta huu wa Yeriko ulijengwa kwa ajili ya kuwazuia wana wa Israeli, na unaweza ukawa ukuta umejengwa kwa ajili ya kuzuia amani ya ndoa yako. Kila wakati mawifi wanakusema vibaya, washangazi wanakusema vibaya, ndugu zako nao wanasimama kinyume na wewe. Bwana abadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana abadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana kuondoa kwenye mtazamo wao katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Mchana wa leo Bwana kuweka kwenye mtazamo wake katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Ninasema na kuhamisha kwenye mtazamo usiofaa kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Bwana akuinue wewe na uzao wako katika jina la Yesu.
Amen.
Akuinue wewe na watoto wako katika jina la Yesu.
Amen.
Akufanikishe wewe na uzao wako katika jina la Yesu.
Amen.
Akupe neema ya kushinda ya mwezi wa 7 katika jina la Yesu. Akupatie neema isiyozuilika katika jina la Yesu. Pokea neema isiyozuilika katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Pokea neema isiyozuilika kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Bwana akutunze, akakuthibitishe wewe na uzao wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Simama pale ulipo, sogea mbele, songa mbele.